Hello friends, habari yenu? Natumai mko wazima kama mimi vile niko mzima kabisa. DCI Fred. You know, DCI Fred is a very intelligent man. Mimi nimeangalia hizo video za jana, maana jana nimekuwa kanisani, sikuwa nimepitia video yoyote, but nimeweza kuangalia mpaka nimeona kiukweli intelligence ya DCI Fred ndio inaweza ikasaidia hii case ambayo inaendelea. Manake DCI Fred kiukweli hii kazi yake iko kwa damu yake, yaani ni ile kitu chenye anafanya, kitu chenye alienda akasomea, alafu akapata ni ile talent yenye ako nayo. Mtu anaweza akaenda shuleni akasomea kitu fulani, lakini hiyo kitu haiko ndani yake kabisa. Hata ile kitu atakapokuja hapa nje kufanya kazi, ndio unasikia watu wanalalamika, hai, ui, hapa hakuko sawa, sijui kumeharibika, kumeenda wapi, mambo kama hayo. Lakini ukiangalia DCI Fred na vile anapanga mambo yake, mimi nimependa sana, nimependa sana DCI Fred, mipangilio yake na vile anafuatilia kesi. Sasa basi, tulia ukaribie hapa ili tuweze kuongea na niweze kukufunulia uweze kuona ile intelligence ya DCI Fred. Kama hujaweza kusubscribe na unaangalia hii video, naomba ufanye hivyo tafadhali, tunapoendelea kusonga mbele. Sasa basi, jana nimeona hiyo akili ya DCI Fred, yaani vile amefikiria akasema hapana, hawa magaidi basi na wao, unajua hakuna mtu mwingine mwenye anajaribu ku fake intelligence kama wale magaidi. Na mostly ukikutana na wale watu ambao wanauza hizi dawa za kulevya, somebody mwenye anafanya kitu ambacho ni illegal, kitu ambacho si kizuri, wale watu huwa pia wanakuwa na intelligence fulani ndani yao. That is why utapata hata kesi ya watu kama hao wa kuuza mihadarati ile kalikali, wengine wale wenye wana import kuja nchi hizo mihadarati, hiyo kesi yake iwezi kushughulikiwa polisi. Eti sasa umechukulia OCS mtu kama huyo, haiwezekani hata kidogo. Manake wale watu vile wanafikiria, akili yao imepita kwa umbali sana, hata vile OCS anaweza kureason. That is why kesi kama hii iwezi kaendea OCS ama polisi. That is why kesi kama hii unapata inakuwa handled na watu kama Fred. Sasa watu wenye wako na intelligence ya hali ya juu, mtu mwenye unamwona ametulia hivi tu anapiga mahesabu mpaka anajua hii kitu kama ilikuwa hivi, mbele kutakuwa hivi, kunakaa hivi, yani anajaribu kuguess venye hiyo kitu inaenda na hiyo kitu inaenda hivyo, na ukweli anapata hiyo ndio ukweli ambayo inaendelea. Kama uliona jana, DCI Fred ameambia Seniordave, wewe jifanya tu kama jamaa wa kukula muguka, na Seniordave naye akawa mwerevu haraka haraka, akachukua nyasi kidogo, weka kwa mfuko, funga kwa trouser. Na hivyo ndivyo by the way ya watu wa kukula muguka wanafanya. Kamuguka kameisha, funga hapo mfuko, twende mbele. Toa shati. Sije ukaenda na huko shati unakaa smart smart mpaka mtu anakuangalia anasema huyu jamaa mbona anakaa smart? Wale watu huwa pia kwa sababu ya ile intelligence yenye wanakuwa nayo, na kwa sababu asipokuwa mwangalifu kiasi hiyo, anajua wakati wowote anaweza akakujiwa na akajipata ameingia ndani. That is why watu wale pia wanajaribu kuwa makini sana, intelligence yao pia wanajaribu kuipiga msasa kidogo, ili at least waweze kukwepa makarau. Yes. Lakini sasa inapofika We are talking about intelligence ya Fred. Yule jamaa hakuweza kupata lolote. Yule jamaa hakuweza kupata lolote wala hata kuguess ni nini kinachoendelea. Yaani mpaka jamaa akajipata wameingia hapa na huyu caretaker wanazungumza tu kuhusu yale madili yenye wanaweza wakafanya. Fanya tafanyaje? Nini? Utakuja nikuongezee pesa nini nini? Siri yote wakaropokwa bila kujua hii yote ni setup, bila kujua ni setup. Ndio sasa DCI Fred anaumwa na tumbo kabisa, anajifanya kabisa anaumwa na tumbo, lakini wapi, ile ni akili. Kitu kama hii unaweza ukaangalia mtu mwingine akacomplain akasema, ah, si DCI Fred na yeye afanye haraka haraka tuone vile hii mambo itaendelea. Lakini bwana, wacha nikuambie, haraka haraka haina baraka bwana. That is why senior DCI Fred anaenda pole pole, anafuatilia tu mambo pole pole, lakini mwisho wake mpaka Grace apatikane. Na ninakwambia ukweli, mpaka Grace apatikane, na mtu atakula ngumi, mtu atatandikwa mpaka atamani asione mtu yeyote mbele yake, lakini atakuwa amejileta yeye mwenyewe pole pole. Leta bangi, usia mimi bangi bwana. Hebu leta hiyo uko nayo ni gani? Ni fresh ile nzuri kabisa. Chukua bangi, weka kwa mfuko. Kwani huyu jamaa yeye akili yake ilikuwa namna gani jamani? Kama ni watu wa kufuta bangi kiukweli. That is why nataka kukuambia DCI Fred ya intelligence yake ni ya hali ya juu kuliko hata hawa watu wengine wanajifanya wao ndio wenye mabazu, wenye kujua kila kitu, wenye kujua hata pangi akiwa ameficha mahali. Utaenda tu utatembea, utakanyaga juu ya pangi na uwezi kujua kama kuna kitu kimefichwa hapo. Yeye hangejua hawa watu hawana haraka ya kufuta hii kitu. Hawa watu hawana haraka ya kufuta. Lakini napenda DCI Fred maana alimwambia, mimi tangu juzi hii kitu ni kama nimepiga mingi. Nilipiga overdose. Sasa mpaka hii kitu ikaniletea shida. Nataka dawa. Hey, hii Kenya. Hii Kenya kumbe mtu atauza bangi na anauza dawa. Hii Kenya watu wanajuanga kila kitu. Hii Kenya watu wana multitask. Yaani anajua akipiana bangi, anajua pia na dawa zake, miti shamba. Sasa ni daktari na ni muuza bangi. Sasa kujifanya hapo DCI Fred, pewa dawa. Enda weka kwa maji, piga kidogo. Ah, kwani DCI Fred ni nani? Enda tu huko kwa maji mahali kuna maji kidogo akajificha hapo, kurudi nishapiga dawa. Anapiga mazoezi kidogo. Ah, ah, ah. Mpaka jamaa akasema angalia. Kama mwingine dawa imemuingia sasa at least ameanza kupona pona. Kumbe ajui DCI Fred anachinyosha. Anachinyosha ili akuje kutandika hii jamaa. Hii jamaa iochiwe pole pole. Asiposema ukweli ni atandikwe mpaka aweze kuleta Grace. DCI Fred, endea huyo jamaa pole pole. Ipo mahali umefika. Zungumza na yeye tu. Kwanza muochi. Na pia napenda seniordave, maana amekaa tu hapo chini amechasa tu. Ni kama amelala. Lakini masikio yote yuko kwa huyu jamaa vile anaendelea kuropokwa. Vile anaendelea kupanga mipango yake wakiwa na caretaker. Na kuambia kwanza yule mtu mwenye ataenda kupata nafuu kabisa. Kama kuna mtu anaenda kupata nafuu ni caretaker. Maana kuna uwezekano kweli huyu caretaker yeye alionyeshwa direction ya kukuja hapa ili akuje kuchukua bangi. Hakuwa anakuja hapa eti kwa sababu anajua hawa huyu mtu yale madili anafanya ya kuchukua watu kufanya nini. Caretaker yeye alikuwa innocent. Lakini sasa caretaker anaumia bure. Kitu kinamsaidia ni huko kumleta vile ameleta DCI Fred hapa. DCI Fred adili na huyu mtu one on one.
mpaka aweze kuleta Grace. Kama hana Grace, aweze kusema alipomchukua alipeleka Grace wapi. Manake sasa yule mtu mwenye anajua kila kitu ni huyu jamaa muuza bangi huyu. Yes, utakuja kuniambia ukweli. Somebody mwenye ako na ukweli na ambaye anajua Grace yuko wapi ni huyu muuza bangi. Muuza bangi ndiye anajua kila kitu kumuhusu Grace. Maana kama yeye ndiye alipewa, yeye ndiye alikuja na yeye akafika hapa, yeye sasa haya ni maskani yake ya kuuza bangi na kupeana dawa zenye za urongo hapa. Ina maana anajua Grace alipokuja hapa alipelekwa wapi. Huyo jamaa sasa yeye enda na yeye DCI Fred, finya huyo mtu mpaka aweze kulete Grace. Kama sio Grace, aweze kuonyeshana mahali alimpeleka Grace. Manake yule mtu ambaye ninaonea huruma kabisa, yule mtu ambaye ninasikilia huruma kabisa ni mamake Grace. Mamake Grace, ile shida ambaye anapitia, ile stress ambaye anapitia mamake Grace ni stress kubwa sana. Ila sasa hivi mahali mambo imefika, mamake Grace angalau anaenda kupata nafuu. Angalau mamake Grace anaenda kupata nafuu, naamini hivyo, kwa sababu seniordave wakiwa na DCI Fred mambo hayajawahi yenda kando, mambo iko safi. Sasa basi nakuletea video ingine uweze kufahamu kinachoendelea, lakini kufika hapa, haya kwanza ni yale ya jana yaliyokuwa yameendelea. Tusikie hapo, tuendelee bwana. Mungu awabariki.